Mimi naitwa Hamisi, baba yangu Yasini, ukoo wangu Okorolo, kwa hapa Dar es Salaam naitwa Mzee wa Simba na ni mwanachama wa tawi la Simba SPS.
Mzee wa Simba, leo ni Simba dhidi ya Al Ahly katika michuano mipya ya African Super League. Mchezo wa leo Simba dhidi ya Al Ahly, unaonaje? Simba ataenda kumfunga Mwarabu hii leo?
Ya, mimi kwa mtazamo wangu na jinsi ninavyoitumikia Simba, nikipiga simu Pemba, nikipiga simu Tabora, nikipiga simu Mtwara, nikipiga simu Tunduru, wanasema zinaonekana goli tatu, ila kwa utaalamu wa kwangu mimi limeongezeka goli la 4. Ina maana Waarabu wanafungwa na Simba leo goli 4.
Mzee, labda pengine nikuulize swali kwamba ni kitu gani kinakupa ujasiri wa kuamini kwamba leo Mwarabu anakufa magoli 4?
Ni kwamba kuanzia mwaka 74 mpaka leo naongea na mimi, ina maana Simba inaandika historia. Historia yangu ambayo nitakuhadisia wewe na wenzangu wananiangalia ni mambo makuu matatu. Tanzania toka tumepata uhuru mwaka na 61, wakati bendera ya mkoloni inashushwa na bendera ya Tanzania inapandishwa, Tanzania ilisimama kwa sababu ya tukio hilo. Tukio la pili ni kumpata rais wetu wa kwanza Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, baba yetu ambaye ametutangulia mbele za haki. Tanzania ilisimama. Na la tatu la leo hii Tanzania na dunia inasimama kwa maana wageni wasiopungua 500 kutoka nchi mbalimbali duniani wako Dar es Salaam wamemfuata Simba.
Hii inaleta taswira gani kwa klabu ya Simba nayo kama shabiki wa Simba?
Mimi kila siku napenda kusema ni kwamba wenzangu majirani zangu da Yanga Africa, mimi sio appetite yangu na sina hobi nayo, na kama ni mtoto wa kike basi siwezi kumtaka kumuoa kwa sababu hana level ya kunifikia mimi kama Simba. Kwa hiyo kwa historia ninayoandika mimi, ukisikia timu 8 bora Afrika, alafu uzinduzi ukafanyika Tanzania, akaja mkufunzi mkuu wa mpira wa miguu duniani, kocha wa zamani wa Arsenal, jina lingine silijui, yuko Dar es Salaam, Arsene Wenger, imagine. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa level hiyo ni kwamba mimi level yangu ni hali ya juu. Ninamfunga Al Hilal leo na ninaingia nusu finali na mashindano ya kombe nachukua.
Kitu gani kinakupa ujasiri wa kusema kwamba mnachukua?
Nina kocha mzungu kutoka Brazil, jina lake gumu kulitaja kwa sababu mimi ni Makonde. Na wachezaji wangu wakali ambao unawajua ni mmoja tu, Anu Makonde Konde Boy kutoka Msumbiji hapo, akisaidiana na Saido Muumini mmoja kutoka Burundi hapo. Mimi wale leo nakamua goli 4.
Africa Super League inaenda kufunguliwa na Simba. Kwenu ninyi mashabiki wa Simba, hii inaleta taswira gani kwa inawafurahisha kiasi gani?
Imetufurahisha sana Simba, wana Yanga, wa Tanzania, serikali, yani kila mmoja aliyopo nchi amesema kuna watu wametubeba katika nchi ya Tanzania kama Simba Company Limited, Simba Sports Club.
Matarajio yako katika mechi ya leo?
Yapo matarajio makubwa, na mimi kama wewe mwandishi wa habari ungekuwa unanijua basi nakupa namba yangu ya simu, alafu goli zikipatikana utaniambia mimi mwanga au mimi mchawi au mimi naujua mpira.
Kwa hiyo leo magoli 4 Mwarabu anakufa.
Mapema tu, mapema tu. Unajua saa 12 kamili kwa sisi ambao tunaangalia Zohari, ni kipindi cha majini wanatoka wanakotoka kuja kusurvive kama wanavyotembea sisi wanadamu. Kwa hiyo kipindi kile majini yanatoka ndio wale Waarabu wako uchi wanyama. Hoteli ya kwangu wamekuja na maji, sijui dustbin, sijui kufanyaje, kwani wanalala juu ya anga, wanalala kwenye uwanja wa ndege, kwenye ndege yao, wao kwenye hoteli zetu. Wakimaliza hapa mpira wanapanda gari wanaenda kwenye mbuga za wanyama kwa ajili ya Simba.
Mashabiki wa Simba wategemee nini kikubwa ambacho nahakikishia hapa?
Wategemee furaha popote walipo, waje uwanjani waujaze uwanja kama desturi yetu, kwa sababu kigezo cha kwanza mashindano haya ni kuwafuata Simba, wana desturi ya kujaza uwanja. Kwa hiyo tusikae nje, tuingie uwanjani, tujaze mpira uwanja, tuangalie burudani. Wachezaji wako tayari, saikolojia wameshasoma, Waarabu tumeshajua siri zao kupitia Konde Boy wameshatuambia, na wale hawatoi kwa gharama yote ile.
Kwa kumalizia swali la mwisho mzee wangu, wewe ni mwana Simba fika.
Kitu kikubwa bwana, sikutegemea kwa ningekufa bila kuona Simba inafika kwenye lengo ya kuitangaza nchi kama Tanzania. Nikimkumbuka Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anasema hivi, wa Tanzania nimejikita kwenye michezo, msiniangushe. Na kwa hamasa ameamua kila kwenye goli moja ametoa milioni 10. Sasa mimi kimfunga Mwarabu ile goli napata shilingi ngapi?
Milioni 40.
Milioni 40. Kwa hiyo ni hamasa moja kubwa na ambayo tutaandika historia kubwa. Na wenzangu majirani yangu wa kushoto da Yanga Africans, nawaambia kabisa wajitahidi wanikute mimi, lingineo watapata aibu.